Lakini akatahadharisha jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Watu wote tunakubaliana kuwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyazungumza akthar min marra. Hadithi hii na hadithi iliyotangulia kuitaja kwenye khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha na muhdathati al-umur, na mambo yenye kuzushwa. Tahadharini na mambo hayo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kile lenye kuzushwa ni bid'a. Kuna watu watakwambia si bid'a, sio kile kilichozushwa bid'a, wako watakwambia hivyo. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kuna watu watakwambia sio kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, hapo kidogo wataogopa, kwa sababu kila upotevu utakwenda motoni. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ibara moja, upotevu utapelekea kukuingiza katika moto. Kwa hiyo tahadharini. Sasa ukiona mizozo mingi inajitokeza ni kwa sababu watu wanazua katika dini ya Allah Jalla wa Ala, wanazua katika sheria ya Allah, wakaweka mambo ambayo hayakuwepo. Ni lazima wapatikane watu wenye kuyakemea mambo hayo kwa kuihami dini na kuyahami mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hao wenye kuyazua hayo hawatakuja kutoka nje kwamba ni Mayahudi na Manasara, wao washafeli, hawawezi kuifanya chochote Qur'an wala hawawezi kuifanya chochote Sunna, hawawezi kuuharibu Uislamu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ashatoa ahadi ya kuhifadhi Qur'an na kuilinda sheria yake. Lakini watapatikana watu yatakallamuna bialsinatina, ambao watazungumza kwa ndimi zetu, kwa lugha ya Uislamu, wataka kuyaingiza mambo ambayo hayapo katika Uislamu.